Katika uchaguzi utakaofanyika mwaka huu, tunawaahidi tutahakikisha tunafanya siasa za kistaarabu. Hatuna haja ya kutukana, kukejeli. CCM ni chama kiongozi. Sisi tutafanya siasa za kistaarabu kwa sababu mambo mengi yapo mazuri ya kusema, na sisi tuendelee na maandalizi ya uchaguzi. Hao wanaojitoa ufahamu kwamba no reform no election, hayo ni maneno ya kwenye kanga. CCM oye! Reform zinafanywa na bunge, ni mambo ya kisheria. Naomba msidanganywe, tupo tayari kwa uchaguzi. Na hao waliosema wamejifungia ndani kutafakari, lakini nilifurahi ndugu yangu, rafiki yangu chairman alisema siku ya kwanza tarehe 22 alisema no reform no election. Tarehe 26 nikamjibu, akasema sikumaanisha hivyo, kuna vitu viwili tofauti, no reform no election, hilo ni jambo lingine. Kuna swala la kususia uchaguzi. Hatujasema tutasusia uchaguzi, si tuliosoma Cuba tukasema tayari uchaguzi upo. CCM oye! Kwa hiyo huko amebanana, kwa sababu walio wengi wanautaka udiwani. Kwa nini wewe wazuie wasiende kwenye uchaguzi? Walio wengi wanataka viti maalumu, kwa nini wewe unataka kuzuia wasiende wasipate viti maalumu? Walio wengi wanataka kugombea majimbo, kwa nini wewe? Kwa hiyo ndugu yangu ana hali mbaya, ndio maana anasema tunajifungia siku 5. CCM oye! Alafu bwana, kuna vichekesho. Mimi hili jina la sasa hivi wanasema Mbowe ni mwenyekiti mstaafu, yaani wanamstaafisha wakati alikuwa mgombea. Hajawaambia kwamba amestaafu, sasa hivi tu wanamuita mwenyekiti mstaafu. Mbona alikuwa juzi tu mgombea jamani? Hebu mpeni heshima yake. CCM oye! Ndugu zangu.